بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea na mfululizo wetu wa vipindi hivi tukiwa tunaangazia mtazamo wa makafiri na mtazamo wa Uislamu juu ya dini. Katika vipindi vilivyopita tulitazama juu ya mtazamo wa Uislamu juu ya dini, na ambapo tuliona kwamba dini maana yake ni mfumo wa maisha unaofuatwa na mwanadamu, ama umeundwa na wanadamu au ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tuliona kwamba chanzo au asili ya dini kwa upande wa Uislamu ni kwamba tangu awali mwanadamu hakuanza maisha yake hapa duniani kizani, bali mwanadamu alianza akiwa amepewa elimu na kisha akapewa mwongozo. Lakini vile vile tulitazama kwamba kazi ya dini katika jamii kwa msimamo huu wa Uislamu ni kwamba dini kazi yake ni kuwaweka wanadamu, kuwaacha huru na utumwa wa aina zote na kufanya watu wote utumwa au utumishi wao huo ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa leo katika kipindi hiki cha leo, naamini tutakuwa pamoja mwanzo hadi mwisho. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka ili tutazame udhaifu wa mtazamo wa makafiri juu ya dini, na pia tutatazama kwa nini mwanadamu lazima afuate mwongozo kwa namna moja au nyingine. Tukitazama mtazamo wa makafiri juu ya dini, tutaanza na kuangalia maana ya dini, kwamba japo makafiri wamewagawanya wanadamu katika makundi makuu mawili, kundi lenye dini na lisilokuwa na dini, lakini tukilinganisha na mtazamo wa Uislamu inaonyesha kwamba hata huo ukafiri wenyewe ni dini na ni miongoni mwa dini zilizobuniwa na wanadamu. Hili tunalipata katika Qurani sura ya 106 aya ya kwanza hadi ya sita, kama tulivyosoma katika kipindi kilichopita kwamba Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, qul ya ayyuhal kafirun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema enyi makafiri. Mwisho aya ya sita inasema lakum dinukum waliya din, ninyi mna dini yenu na pia mimi nina dini yangu. Sasa pia tunaona kwamba kwa mnasaba huu, unapofuata matamanio ya nafsi yako au ya viongozi wako kinyume na mwongozo wa Allah, hiyo nayo ni dini, na hili limezungumzwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 9 aya 31, pale ambapo Mwenyezi Mungu anawaambia Mayahudi na Wakristo kwamba walipokuwa wanafuata matamanio ya viongozi wao, wanafuata maelekezo ya viongozi wao kinyume na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, maana yake wamebuni dini yao nyingine. Moja katika maeneo muhimu kabisa ambayo yametajwa kwenye hiyo aya ni swala zima la utawa, kwamba Mwenyezi Mungu anaambia huo utawa mnaofuata mmaubuni wenyewe. Mmoja katika Waislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Adi bin Hatim, ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa Wayahudi walioslimu, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hebu tueleze sisi tulikuwaje tuambie kwamba tunafanya viongozi wetu hawakuwa miungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua kwa kusema, je, hawakuwa wakiwatungia sheria mkazifuata? Wakasema naam, walikuwa wanatunga sheria, tunaziita canonical law, sheria za kanisa. Akasema kwa sababu hizo sheria mnazoziita za kanisa nyingine zinapingana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, basi ni kuwafanya hao waliotunga ni miungu badala ya Mungu muumba. Kwa hiyo hili inaonyesha kwamba kwa maana ya dini yenyewe makafiri wamepigwa chini, kwa sababu hata huo ukafiri wenyewe nao ni dini. La pili, naliposema kwamba chanzo au asili ya dini Kwamba ni ufinyu wa mawazo aliyokuwa nao mwanadamu. Hii nayo ni hoja ambayo haina mashiko, kwa sababu ukisoma Qur'ani inatuambia kwamba baada tu ya Nabii Adam alayhi salama kuumbwa, alimuuliza, alimfundisha juu ya majina ya vitu mbalimbali. Kwanza akawauliza malaika, malaika wakashindwa. Akamwambia Adam, waambie malaika majina ya vitu hivi. Nabii Adam alayhi salam akawaambia basi msujudieni Adam. Adam ni bora kuliko kwenu, maana ana elimu. Kwa hiyo swala la makafiri kusema kwamba mwanadamu ameanza kizani, alikuwa hajui chochote, si kweli kwa mtazamo wa aya hizi. Na vile vile alipokuja hapa duniani, kama tulivyokwisha onesha awali, alipokuja Mwenyezi Mungu alimwahidi kumletea mwongozo, na alileta mwongozo kwa Nabii Adam alayhi salam na kizazi chake. Na tumeona mitume kadhaa wa kadhaa wakija, kila mmoja akisema nimetumwa na Mwenyezi Mungu kwamba jamani, tunatakiwa tufuate utaratibu 1 2 3 4 5, watu wakiwa wanakataa. Lakini kimsingi tunasema kwamba chanzo cha dini au asili ya dini si ujinga wa mwanadamu kama ambavyo wanadai makafiri. Dai lao hili ni la kutupwa kapuni. Lakini jingine ni kuangazia juu ya kazi za dini katika jamii. Tunachosema hapa ni kwamba kuchanganya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na dini zilizobuniwa na wanadamu kwa zote lengo lote lao ni kumkandamiza mwanadamu, si kweli. Ni hoja ambayo haina mashiko. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muumba wa wanadamu, hawezi tena aandae mfumo wa kuwakandamiza waja wake. Ukisoma mwongozo wake utaona wazi kuwa umekuja kumkomboa mwanadamu na si vinginevyo. Kwa hiyo dini zina kazi ya dini za wanadamu, kazi yake ni kumnyonya mwanadamu, lakini kazi ya dini ya Mwenyezi Mungu ni kumkomboa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu tunaweza tukasema ni udhaifu ambao unapatikana katika hoja ambazo zimeletwa mbele yetu na makafiri kwenye maana ya dini, kwenye chimbuko la dini na vile vile kwenye kazi la dini. Lakini sasa hebu tuangalie kwa kumalizia kipindi chetu cha leo. Je, hivi mwanadamu anaweza kuishi bila dini? Kwa awali kabisa tunaweza tukasema mwanadamu hawezi kuishi bila dini. Kwa nini? Hebu sikiliza hoja ambazo tunazileta katika kipindi hichi cha leo kuonesha kwamba mwanadamu hawezi kuishi bila dini. Jambo la kwanza kabisa ni swala la umbile la mwanadamu, kwamba umbile la mwanadamu ni umbile la kidini. Mwingine anaweza akauliza, unasemaje kwamba ni umbile la kidini? Ni umbile la kidini kwa maana ya dini. Dini ni mfumo wa maisha unaofuatwa na mwanadamu, ama ameubuni mwenyewe au umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ukitazama mwanadamu umbile lake lilivyo, limefumwa, lina mifumo ambayo iko pale, lazima mwanadamu ama anataka au hataki, lazima aifuate umbile lake mwanadamu. Na haya Mwenyezi Mungu ndio anayotuambia katika sura ya 30, Surat Rum aya ya 30. Hebu tutoe mfano. Mwanadamu ili uone kwamba maisha yake ni ya kimfumo na si ya kibinafsi kama anavyofikiria, maisha ya mwanadamu hapa duniani yanategemea sana jua. Sio swala la mwanga tu kummulika mwanadamu, lakini vile vile kwa wale ambao, kwa sababu somo hili ni la kidato cha pili, kwa wale ambao wamemaliza kidato cha kwanza wamejifunza juu ya utengenezaji wa chakula, kwamba chakula ambacho anakihitajia mwanadamu kinatengenezwa kwenye majani ya kijani yanayopatikana kwenye mimea. Lakini ili hayo majani yatengeneze chakula chake yanahitaji mwanga, mwanga wa jua. Kwa hiyo ukitazama kuna mahusiano ya maisha mwanadamu na jua, japo jua lenyewe liko mbali zaidi ya kilomita 140 milioni, lakini pale lilipo linaathiri maisha mwanadamu, kwa sababu lazima jua lipige, mwanga wake upige kwenye majani, majani kwa kutumia rangi ya kijani yafanye kazi ya utengenezaji wa chakula. Ni katika utengenezaji huu wa chakula ambao unatengenezwa na majani ndipo ambapo baadaye mimea inahifadhi chakula chake katika mifumo mbalimbali. Kwa mfano, inaweza ikahifadhi katika mizizi, Watu wanakula mihogo, watu wanakula majimbi, ni akiba ya watu ya mimea, lakini wao mwanadamu anatumia ni chakula chake. Lakini wengine yanaenda kuhifadhiwa katika matunda, wanakula ndizi, wanakula maembe, wanakula mapapai, nao vile vile ni chakula ambacho asili yake ukitazama kinatokana na jua. Na si jua tu peke yake, na maji ambayo mwanadamu hana namna yoyote ya kuyapata maji. Maji ameyakuta katika ardhi tayari, Mwenyezi Mungu ameshamwekea katika ardhi. Yeye kazi yake ni kutumia tu. Hii ni dalili nyingine kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha ya kimfumo. Kwa hiyo umbile la mwanadamu linaonyesha kwamba ni lazima lifuate mfumo. Mfumo gani? Ndio mwanadamu anasema, oh, mimi nafuata kanuni za maumbile, nature. Nature si chochote isipokuwa ni mfumo, ni kanuni za maumbile ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka pale. Umbile la mwanadamu lenyewe linaonyesha kwamba mwanadamu anahitaji mfumo. Sasa endapo mwanadamu badala ya kufuata mfumo wa Muumba akajibunia mfumo wake mwenyewe, maana yake anakinzana na mfumo ambao ameumbiwa, na hapo anapata shida mwanadamu. Mwenyezi Mungu anatolea mfano, anasema ni sawasawa na mtu ambaye anaogelea, lakini kuogelea kwake anaogelea kule mto unakotoka. Atapata shida sana, safari haiendwi, anakinzana na maji. Lakini yule anayeogelea kule mto unakoelekea, maana yake utamkuta anaenda wepesi. Maana yake kwa lugha nyingine, mwanadamu akifuata kanuni za maumbile ambazo ndio umbile aliloumbiwa nalo, basi maisha yake yatakuwa ni mepesi, atakuwa anafuata maisha mepesi yatakayomfanya afikie kwenye lengo la kuwepo kwake hapa duniani kwa njia nyepesi zaidi. Kwa hiyo umbile la mwanadamu ni la kidini, limefungamana na kanuni za maumbile lenye kufuata sheria madhubuti ambazo nyingi mwanadamu katika hizo hana hiari nazo. Mwanadamu hana hiari nipumue au nisipumue, anajikuta tu anapumua. Mwanadamu hana hiari mfumo wangu wa fahamu ufanyeje kazi, hana hiari mwanadamu. Tumeangalia tu mfumo wa chakula, hana hiari. Mwanadamu hawezi kuhiari kwamba sasa hivi kwa kuwa dhahabu ina thamani kubwa, kuanzia leo nitaanza kula dhahabu ili nitofautiane na wanadamu wengine. Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu mfumo ambao Mwenyezi Mungu amemwekea ni wa kuchakata chakula tumboni, na mchakato wa chakula tumboni umewekewa dawa ambazo kiasili Mwenyezi Mungu hakuweka dawa za kuchakata dhahabu. Ameweka dawa za kuchakata mahindi, ameweka dawa za kuchakata mihogo, ameweka dawa za kuchakata mpunga au mchele, ambazo mwanadamu mwili wake unazihitaji kuliko dhahabu ambayo haihitajiki kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini jambo la pili tunaloweza kuangalia kwamba kwa nini mwanadamu hawezi kuishi bila dini ni vipawa alivyojaliwa navyo mwanadamu kumlazimisha kuwa na dini. Nini maana yake? Akili yake mwanadamu humlazimisha kutafakari juu ya maumbile. Kujitambua kwake mwanadamu kunatafuta mahusiano na wengine na viumbe vilivyomzunguka. Nitahusianaje na huyu, nitahusianaje na yule? Leo tunaona baadhi ya watu, na ndio hali halisi ilivyo, kuna baadhi ya watu wa karibu yako na baadhi ya watu wa mbali, kutegemeana na mahusiano ambayo yapo ardhini. Ndio yanayopelekea watu wanaunda katiba mbalimbali duniani ili waone kwamba tutahusianaje. Ni vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia mwanadamu, vyenyewe vinamhitaji mwanadamu aweze kutafuta mfumo wa maisha, ama atafuata wa Mwenyezi Mungu au ataunda mwenyewe, lakini bado mwanadamu ana fursa hiyo kutokana na vipawa ambavyo amepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini jingine, mwanadamu hawezi kuishi bila dini, ama akatae ya muumba wake au wa ubuni ya kwake mwenyewe, lakini mwanadamu hawezi kuishi bila dini. Na hili ni jambo la msingi ambalo tunamaliza nalo elimu fani yetu ya tauhid kwa kidato cha pili, ili tuanze kidato cha tatu kinasemaje. Lakini hapa tunamuona ala, kumbe mwanadamu lazima afuate dini, ama ni ya kubuni mwenyewe au dini ya Mwenyezi Mungu. Ni wageni hadi kipindi kijacho tutakapokutana katika mfululizo wa vipindi hivi vya tauhid. Ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwakaribisheni katika kusikiliza vipindi vingine vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.